Siku moja baada ya maandamano yaliyokumbwa na vurugu na uvamizi wa shamba la Northlands kuna kiwanda cha East African Spectra, viongozi wa muungano wa Azimio walikutana katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga kukashifu matukio hayo, lakini wanalimbikizia lawama serikali, kwani wanadai kuwa maandamano yao yalikuwa ya amani.
Call out high-ranking government officials, starting with the principal assistant of Ruto, one Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, the National Assembly Majority Leader, and others who issued threats of yesterday's attacks, which were actualized in violent operations with the apparent connivance of the police.
Ruto must make no mistake. This struggle will march on, stronger and mightier, with his every vile response until our demands are met.
Wanadai kumekuwa na mpango kamili wa kuhakikisha kuwa maandamano yao hayana amani baada ya polisi kuwavuruga.
An angry and bitter duo of Ruto and Gachagua usurped the will of the people, have now taken the low road and are summoning the worst demons to drive our nation into a ditch. It is clear the class war that Ruto promised during the campaigns is being actualized. This is how collapse begins.
Odinga na wenzake wanashikilia kuwa uvamizi wa biashara yake na ile ya familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa njama iliyopangwa, huku akimtaja naibu rais kama mhusika mkuu.
We know no law that allows Mr. William Ruto and Mr. Rigathi Gachagua to order Kenyans to invade other people's lands and businesses in the name of quelling legitimate, peaceful, and constitutional protests.
Wanadai vitendo vya serikali vinazuia uwekezaji nchini.
How does Ruto go to Germany and talk about attracting German foreign investment to Kenya, knowing very well that back at home he has put in place a machinery for victims for vicious attack on local investments?
Odinga anashangaa kimya cha jamii ya kimataifa.
We note the overwhelming silence of our international friends and the conspicuous absence of brutal Ruto, who, after planning with his people of the Dark Monday attacks, quickly jetted out of the country.
Wanashikilia kuwa uhasama unaoshuhudiwa katika eneo la Kibra uliosababisha uharibifu mkubwa wa mali ni wa kuchochewa. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.